J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mwanamichezo, nipo na Mtila Soni, mchambuzi masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Naitwa Christopher Beda, mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic. Unaitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja, burudani na michezo. Asante kwa kutuchagua. Niko naye hapa, lengo kubwa zaidi kuzungumza habari za soka hasa kwenye tetesi, na leo tunakwenda kumtazama Mohamed Doumbia ambaye anahusishwa kujiunga na wananchi Young Africans. Habari za wakati mwingine kaka.
Habari nzuri sana, sijui wewe ndugu yangu Chris.
Mimi nashukuru Mungu niko salama kabisa.
Sawa sawa, karibu.
Naam, kama nilivyotangulia kusema kwamba Mohamed Doumbia nadhani kama vile anasubiria kwa hamu na wananchi kuona kwamba vipi saini imekamilika ama imekaaje. Pengine mdhani kwako kwenye swala zima la usajili juu ya mchezaji huyu limekaaje?
Ni official kabisa. Yaani ni official kabisa kwa msimu huu unaokuja kuanza. Sajili yao ya kwanza kabisa Yanga imedondokea hapo kwa Mohamed Doumbia. Kama unavyojua kwa kipindi cha karibuni hapa kwenye nafasi ya kiungo Yanga wamepitia wakati mgumu sana. Unakuta akiumia Aucho kidogo timu unakuta inamkosa Aucho. Si unanielewa? Kwa hiyo katika kuliona hilo na wameangalia umri wa Aucho kidogo sasa hivi kidogo umri umeenda, ana uwezo wake lakini umri umeenda. Kwa hiyo timu ikaona bora sasa tumtafute mtu ambaye anaweza kuwa kiungo mzuri. Na katika hilo kwanza tu Mohamed Doumbia mwenyewe ukimwangalia ndio kule kule Ivory Coast. Sawa, na uwezo wake anaweza kucheza kama central midfielder lakini bado anaweza kucheza kama wing pembeni. Kwa hiyo atakuja kuongeza kitu kikubwa sana katika Young Africa. Lakini pia niwatoe watu tu wasiwasi. Huyu ni mchezaji ambaye soka lake 90% amecheza Ulaya. Amecheza Ulaya nikimaanisha amekaa Finland, amekaa mwaka mmoja Finland, Jamhuri ya Czech amekaa jumla miaka 5. Kwa unaweza ukaona ni aina gani ya mchezaji ambayo Yanga wameamua kumsajili na kuanza naye msimu huu. Kwangu mimi ni usajili mzuri. Ni usajili mzuri na kama kawaida yao. Unakumbuka hata juzi kwenye sherehe za paredi za Yanga, rais wa Young Africans aliongea slogan ya ubingwa. Alisema kwamba tabia ya Yanga au asili ya Yanga ni kuleta mtu ambaye yuko juu kuliko aliyetoka. Kwa hiyo katika hilo wala halina shaka. Na imani kubwa sana huu ni usajili mzuri ambao ameufanya na ni kweli tutatarajia kuona mazuri zaidi kutokana na Mohamed Doumbia.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uhakika wa kutua Young Africans.
100%, sio ana uhakika, tayari ameshatua. Kwa wafuatiliaji wa mambo, hata juzi kule Zanzibar wakati Yanga wanacheza na Dodoma Jiji alikuwepo uwanjani. Kwa hiyo alikuwa na wachezaji wa Yanga, unaweza kumuona hapa Mohamed Doumbia, hapa unamuona yuko na Djigui Diarra. Kwa sisi ambao tunafuatilia kwa undani, hiyo ni 100% amesha saini na ndo anakuwa mchezaji wa kwanza kusaini ndani ya Yanga kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hilo jambo liko hivyo.
Anakuja kuungana na kina Pacome, kina Chama na wengineo.
Anakuja kuungana nao mafundi na kuongezea tu, huyu ni fundi kutoka Ivory Coast. Usajili huu kwa 100% umefanikishwa na Pacome Zouzoua. Labda nikwambie hivyo, Pacome Zouzoua ana mahusiano mazuri sana na huyu Mohamed Doumbia. Ukiangalia utaifa wao, sawa, wote wanatokea Ivory Coast. Kwa hiyo inaonekana hata kulikuwa na timu zinatamani kupata saini ya Mohamed Doumbia, lakini Yanga amefanikiwa zaidi kwa sababu ya nani? Ya Pacome. Pacome amehakikisha hii dili inakuja, ikiwa ni kumhakikishia pia kwamba maisha ndani ya Yanga ni amani na furaha na Yanga ni timu ya ubingwa. Kwa hiyo nayo imekuwa ni kama factor zaidi ya kuhakikisha Doumbia ana saini Yanga.
Yes, lakini pia Yanga pia anahusisha na Feitoto. Sasa kuna haja gani pia Yanga kumrudisha Feitoto?
Swali zuri sana. Feitoto mara nyingi Yanga alikuwa anatumika kama mchezaji nambari 10, sawa? Huyu anayekuja sasa hivi Mohamed Doumbia, yeye anaonekana ni central midfielder, lakini pia anaweza kucheza kama attacking midfielder. Uzuri wa Doumbia anakupa option nyingi, sawa? Anaweza kucheza pembeni, anaweza kucheza namba 6, anaweza kucheza namba 8, sawa? Kwa hiyo hiyo inahakikisha nafasi kubwa sana. Kama unavyojua tayari tulikuwa tunaangalia mchezaji ambaye anaweza kucheza pembeni aliyekuwepo Yanga ameondoka. Ushaona? Kwa hiyo kuna nafasi kabisa kwamba hata kama sio kiungo anaweza kuchezeshwa pembeni. Hiyo nayo ni kuhakikishie kwamba wala hamna mwingiliano wala muhitilafiano kati ya Faisal Salum na Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia anaweza kucheza namba nyingi na atasaidia sana. Kama nilivyoanza kukwambia, kiungo wa Yanga tegemezi kwa sasa ni Aucho. Bado mbadala wa Aucho Yanga walikuwa hawana.
Kwa hiyo nafasi yake yeye inaangaliwa sana katika nafasi za kina Aucho kuliko hata ile ya Faisal Salum. Na nikupe faida ya ziada, Faisal Salum unakumbuka hata msimu wake aliocheza uliopita, achana na huu, alikuwa anatumika kama force number 9 kwa Azam na bado akafanya vizuri. Kwa hiyo mimi na uhakika mwalimu ana uwezo wa kuwatumia viungo wote na kwa mafanikio zaidi.
Ikitokea msimu ujao kocha wa Yanga Hamdi Miloud asipokuwepo, huoni kama kuna namna tofauti itatokea kwa Young Africans?
Sawa sawa. Umeongea kitu kizuri sana. Kuna hili jambo inabidi tulielewe. Hizi timu zina falsafa. Na ndio maana nakwambia mastermind wa Young Africans ni Engineer Hersi Said. Wewe mwenyewe shahidi. Tulikuwa na Said Nabi, si ndio? Na Said Nabi aliondoka kacha kikosi. Sawa, akaja nani? Gamondi. Na wote tuliona Gamondi aliwakuta wachezaji kwenye timu, lakini performance yake ikawa juu. Ndio maana nakwambia falsafa yake Engineer Hersi ni kwamba anayekuja anakuwa juu zaidi. Ndio hapo tukaanza kuona idadi ya magoli mengi. Sawa, kupitia nani? Gamondi. Gamondi akaja akaondoka, harakati anakuja Hamdi amekuta tena wachezaji. Lakini tumeona ni kocha pekee ambaye ameleta mataji mengi kwa mara moja. Ni nani? Ni Hamdi. Kwa wala lisikupe wasiwasi. Uzuri yeye engineer anajua nani ambaye anafaa kupokea kijiti. Kwa hiyo Yanga ni falsafa kuliko mwalimu zaidi. Akija mwalimu mpya atakutana na falsafa. Sawa? Akikutana na falsafa ya timu ni rahisi, sawa? Ni rahisi sana mwalimu kuendana na timu walioikuta. Kwa hiyo nikuhakikishie hilo la kusema kwamba wachezaji watasajiliwa, sio atakuja mwalimu itampa changamoto, hakuna changamoto yoyote. Chini ya mastermind Engineer Hersi na uhakika kabisa anajua mwalimu nani aje kulingana na wachezaji waliopo, kwa sababu pia kwa kawaida hizi timu mwalimu kabla hajaondoka anakuwa ameacha ripoti. Ile ripoti mwalimu anayekuja anakabidhiwa. Kwa hiyo ni rahisi mwalimu kupitia ripoti ya mwalimu mwenzake aliyeondoka na kujua falsafa ya timu na kuona wapi afanye kazi zaidi.
Sawa, tutaraji Yanga ya aina gani msimu unaokuja?
Ukisikiliza falsafa za viongozi pia Yanga wanaoitaka wao, uongozi mara ya mwisho kwenye parade ulitamka kwamba kwa ndani tumemaliza, sawa, tunaangazia zaidi kimataifa, sawa. Kwa hiyo mimi nadhani falsafa ya Yanga inayofuatia kama timu sasa hivi ni kuangalia kwenye klabu bingwa Afrika tunakosea wapi, sawa. Kwa hiyo nadhani wao wanalikalia chini hilo kuliona, je, kwa nini tunaenda kule klabu bingwa tunawahi kutoka, tatizo liko wapi, sawa. Kwa hiyo wakikaa chini wakalifanyia kazi hilo, mimi naiona Yanga ijayo ni ya kimataifa zaidi, naweza nikakwambia hivyo. Kwa hiyo kwa ndani unaona kabisa Yanga hana ushindani. Kama anaweza kuchukua shirikisho mara 4 mfululizo, anaweza kuchukua kombe la nini hili hapa NBC mara 4 mfululizo, tayari kwa ndani anaonekana hana upinzani.
NBC.
Kwa hiyo mimi ninachokuahidi, Yanga ijayo ni ya kimataifa zaidi. Hiyo ndio Yanga tutarajie kuiona, Yanga inayoenda kufanya vizuri kimataifa zaidi.
Lakini kuna wachezaji wanaohusishwa kuondoka Young Africans, kuna Musonda, kuna Faridi Musa Malik na wengineo baadhi. Hapa tuwatazame hawa wawili, Farid Mussa Malik pamoja na Kennedy Musonda. Ni wakati sahihi kuondoka Young Africans?
Musonda sio anazungumza kuondoka, Musonda ameshaondoka Yanga. Hiyo ni taarifa nakupa, Musonda ameshaondoka Yanga. Lakini kwa nini Musonda ameondoka Yanga? Wote tunaona matarajio ya timu kwa Musonda hayakuwa vile ambavyo timu ilikuwa inatarajia. Muda mwingi ameutumia akiwa nje ya timu. Japokuwa hapo nyuma tulikuwa tunaona Musonda akienda timu ya taifa anaonekana tofauti na huyu Musonda wa Yanga. Sawa? Na ukumbuke kulikuwa na ushindani wa namba kati ya Mzize na Musonda. Sawa? Sasa hivi mwalimu anamtumia sana Mzize kwa pembeni. Sawa? Kwa hiyo ukiangalia nafasi ya Musonda na ukiangalia namba 9 pale anayecheza ni Dube, nafasi ya Musonda kwenye timu inakuwa ndogo zaidi ukiangalia namna ambavyo wanajitoa watu ambao walikuwa wakichezeshwa pembeni mbadala wake. Sawa? Kwa hiyo unaona kabisa kile ambacho walikitarajia wakipate kwa Musonda, kadri siku zilivyokuwa zinaenda walikuwa hawakioni. Na hiyo slogan ya kwamba anayetoka anabidi aje mtu ambaye ana uwezo hali ya juu. Mi wala sioni shida ya kuondoka watu hao, kama unasema kama Faridi. Faridi ni mchezaji mzuri, lakini tumeona chini hao walimu hao wawili waliopita alikuwa pewi nafasi ya kwanza. Sasa hapa mwalimu ndo anajua katika uwanja wa mazoezi kule nini wale wachezaji wanaonyesha. Kwa hiyo kwa sababu tumeona wakiwa nje kwa muda mrefu, sioni kama kutakuwa na mapungufu hayo makubwa, isipokuwa tu nafasi zao zile kuhakikisha wanaokuja ndio vile wawe na uwezo kuliko wao. Lakini kuondoka kwao sioni tatizo, wamekuwa nje sana ya timu kwa msimu huu hapa, kama wewe mwenyewe ulikuwa unafuatilia, hawakuwa sehemu ya mwalimu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wala haiwezi kuwa shida.
Nikushukuru sana.
Asante ndugu yangu.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.